Kuna kitu ambacho huenda ulikuwa hujawahi kuambiwa kwamba moja ya kitu muhimu katika maisha ya binadamu ni pamoja na ulaji wa viporo. Well, kula viporo ni afya. Kula viporo ni afya muhimu sana. Najua leo hii mtasema huu ni mchongo tunawapatia, lakini ni ukweli na nataka kuambia wazee wetu ulisikia wanaumwa madonda ya tumbo. Wazee wetu ulisikia wanaumwa saratani ya utumbo. Haya mambo yamekuja hivi karibuni baada ya sisi kujifanya ni waelevu wenye akili sana kuzidi wazee wetu. Kiporo kina kitu kinachoitwa probiotic. Kiporo hakina tofauti na maziwa mtindi. Maziwa mtindi ndani yake yana bakteria ambao ni probiotic. Na kiporo kinapolala katika mazingira salama, kaja ukakila asubuhi, ni kwamba utakuwa umetengeneza afya ambayo ni ya muhimu katika tumbo lako. Kiporo kikilala hakiruhusiwi kupashwa. Ukipasha kiporo ndio unatengeneza sumu. Naomba nikwambie, ukilaza kiporo hutakiwi kukipasha. Hata kama ni mboga, hata kama ni nini, labda tuseme labda ni nyama ndio umelaza. Lakini kama ni vyakula vingine ambavyo havina mafuta, unapolaza kile kiporo hufai kabisa kukipasha, kwa sababu kikipasha ndio unatengeneza sumu. Lakini kiporo ukikila hivyo hivyo chenyewe kama chenyewe, labda una ugali wako ulilaza, nywa chai ulilaza labda ni wali, usiupashe, unywa kula vile vile bila kukipasha, hutakuja kusikia unauma madonda ya tumbo. Mimi nakwambia, wanaougua madonda ya tumbo ni wale wanaojifanya wanasayansi wazuri, weledi, smart, wanapasha viporo vyao wakati wanaharibu matumbo, kwa sababu unavyopasha kiporo ndio unazidi kuharibu kile chakula, kwa sababu unatengeneza chemical irritant kwenye chakula kile, kwa sababu kinapolala chakula manake kinatengeneza oxidation mpya. Hivyo unavyokipitisha kwenye joto jingine manake unatengeneza oxidation mpya nyingine kwenye chakula kile, manake unakula kitu ambacho tayari kimekuwa kimejipika katika foundation ya kikemia. Kwa tayari ni tatizo la pili. Lakini chakula kile ambacho ni kiporo ukikilaza ukala, mama yangu, ulikuwa na madonda ya tumbo utasahau. Ulikuwa na afya mgogoro, tumbo lako lina mgogoro, anza kula viporo utaona mabadiliko. Kuna watu unatupa ugali, unatupa ugali wa nini wewe? Ugali ukilia na chai ni kitu muhimu sana kwenye afya yako. Ule ni mkate. Yaani unatupa ugali unaenda kununua mkate. Wakati mkate unafunga choo, mkate una madhara, mkate una fungus wakubwa wakali. Alafu badala uchukue ugali ulie na chai, wewe unaenda kutupa ugali, unaenda kununua mkate.